Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Biidhnillah tutaendelea pale ambapo tulitawakafia kwenye majlisi iliyotangulia kwenye kunako kitabu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani al-Shafi'i al-Hafidh al-Muhaddith al-Mu'arrikh rahimahullahu ta'ala wa ghafara lah. Mlango wa leo mlango unaoelezea salatu al-istisqa. Salatu al-istisqa naita swala hii ya kutaka manyoshelezo, swala ya kutaka mvua. Na huswaliwa swala hii pindi pale ambapo kutatokea hali ya ukame, jua kuwa kali, mvua ikawa adimu, watu huiswali hii swala. Na tutaona hapa namna ambavyo kuswaliwa swala hii, kwa sababu jana tuliona salatul khawf na kaifia yake, na leo tutaona salatu alistisqa. Na kadhalika pia jana tuliona salatul kusuf na kaifia yake, na leo tutaona hapa salatu alistisqa na kaifia yake, na ile hali ambayo mtu atatakiwa yeye aende nayo wakati wa kuswali hiyo swala, na huswaliwa wakati gani, ni raka ngapi, na mengineyo yale ambayo kufungamana na hii swala tutayaona biidhnillah. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, babu salati alistisqai, mlango unaoelezea swala ya kutaka manyoshelezo, swala ya kutaka mvua. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas Allah mridhia amesema, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'an mutabaddilan mutakhashi'an mutarassilan mutadarri'an fasalla rak'atayn. Alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam mutawadhi'an, hali ya kuwa Mtume ni mnyenyekevu. Alitoka hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Mutabadhilan, na hali ya kuwa ana muonekano uliokuwa mbaya. Atabadhul ni albadhadha fil libasi, muonekano mbaya kwenye mavazi. Ndiyo maana na maelezo ya Sheikh Fauzani akasema, kwa maelezo haya ni nguo ambazo zina muonekano mbaya. Kutoa maelezo kisha akasema hivi, wa hiya thiyabu allati laysa fiha zinatun wala tajammulun, nazo ni zile nguo ambazo hazina ndani yake pambo wala kule kuwa na hali ya uzuri. Idhharan lilinkisari baina yaday llah, kwa hali ya kuwa ni mwenye kudhihirisha au kwa ajili ya kudhihirisha kule kujifanyia inkisar, kujivunja mbele ya Allah, kwa wewe ni muhitajia kwake yeye. Wa idhharan lidhafi, na kwa ajili ya kudhihirisha udhaifu. Tena kadhalika mutakhashian, na akatoka hali ya kuwa ni mnyenyekevu. Mutakhashian, mwenye hali ya khushu', mutawadhian min at-tawadhu', akatoka hali ya kuwa na khushu', utulivu. Mutarassilan, na hali ya kuwa ni mwenye kwenda taratibu, atarassul, kwenda taratibu. Mutadarrian, na kadhalika hali ya kuwa yeye ni mwenye kunyenyekea kwa Allah. Pia ina maana ya alkhushu' pia ile, isipokuwa atadarru ni kule kujipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kutaka kwake yeye unachokiomba, kwa maana kama ni kujivunja, ukajivunja kwake yeye, ukajielekeza kwake yeye. Fasalla rak'ataini kama yusalli fil Eid, akaswali Mtume raka mbili kama anavyoswali katika swala ya nini, ya Idi. Lam yakhtub khutbatakum hadhihi, hakukhutubu Mtume Hutuba yenu hii, kama na hakutoa hutuba kama hutuba iliyokuwa imezoelekana. Rawahu al-khamsa wa sahahahu at-Tirmidhi wa Abu Awana wa Ibn Hibban. Na kuna maelezo ya Sheikh al-Bassam anasema dallat al-ahadithu as-sahihatu ala mashru'iyyati salati al-istisqa, imejulisha hadithi zilizokuwa sahihi zilizokuwa mashuhuri juu ya ule usheria wa swala ya kutaka manyeshelezo. Walaysa laha nidaun albatta, na wala hiyo swala haina adhana, haina adhana albatta, moja kwa moja. Watukhalifu salata al-Eid fi annahu la waqta li salatiha wal aula an yakuna waqta salati al-Eid. Anasema na hii swala ya kutaka mvua hii yakhalifiana na swala ya Eid kwa sababu hii ya mvua haina wakati, ile ya Eid ina wakati. Lakini kilichokuwa bora hiyo swala ya kutaka mvua pia nayo iwe ule wakati wake ni ule wakati wa swala ya nini, ya Eid, ni bora zaidi. Hayo ni maelezo ya Sheikh al-Bassam tilmidhu Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kadhalika vile vile aka endelea muallif rahimahullah, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, na kutoka kwa Aisha Allah mridhia amesema, shakan nasu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam quhutal matari, walishitaki watu kupeleka lawama vile Mtume kadha hivi kwa Mtume sallam, ukame wa mvua, Mtume hali tumefika na hali ya ukame sisi, mvua hainyeshi. Fa amara bimimbar, Mtume akaamrisha mimbar kwa maana iletwe iwekwe. Fawudia lahu fil musalla, akaekewa Mtume hiyo mimbari kwenye ile sehemu ya al-musalla. Na al-musalla ni makanun wasi'un fi sahara wa fi ghairiha, ni sehemu iliyokuwa pana kwenye sehemu za majangwa au zisizokuwa majangwa, ndio huitwa musalla katika lugha ya Kiarabu. Wa wa'ada an-nasa yawman yakhrujuna fihi, na akawaahidi watu siku moja watoke waende kwenye nini hiyo sehemu ya musalla. Si washashtaki hivyo kadha kadha, akaambia basi kaekeni membari sehemu fulani, alafu siku fulani tuende huko mlikoweka membari. Fakharaja hina bada hajibu shamsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pindi pale ambapo yalidhihiri mionzi yale miale ya jua alfajiri vile. Hajib asili yake nini? Hizi nyusi ndio hajib, nyusi ndio inaitwa hajib katika lugha ya Kiarabu, lakini hapa min babil asli, ila kuna ile mafuhumu na maana ambayo imetajwa hapa ambayo ni makusudio yake ni shu'a'u shamsi, ndio ambacho tumekiona hapa kakielezea Sheikh Fauzani Allah amrehemu. Na pia akasema yani shu'aa ash-shamsi wasummiya hajiban li'annahu yahjubu au yahjibu ru'yata aini ash-shamsi walhajibu ma'nahu al-mani'. Ikatoa maelezo hayo Sheikh Fauzani kama tulivyoongea sisi. Faqada ala al-minbar, kisha Mtume akakaa juu ya mimbar, fakabbara wa hamida Allah, akamkabiri Allah na akamhimidi, sema Allahu akbar na akamhimidi. Thumma qala, kisha akasema innakum shakautum jadba diyarikum, hakika yenu nyinyi mmeshtaki kuhusu kunako ukame wa miji yenu, kwa maana hampati nini? Hampati mvua. Waqad amarakum Allahu an tad'uhu, na hakika amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala mumuombe yeye. Allah amekuamrisheni mumuombe. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, na amekuahidini kukuitikieni nyinyi maombi yenu. Kakutaka mumuombeni na kaahidi kuhusu kuitikia hicho mtakachomuomba. Thumma qala, kisha akasema Mtume, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Suratul Fatiha hiyo sehemu katika sura. La ilaha illa Allah yaf'alu ma yurid, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hufanya Allah alitakalo, anafanya yu alitakalo.
Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, ewe Allah wewe ni Allah, ewe Allah wewe ni Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Antal ghaniyyu wa nahnu alfuqara, wewe ni mkwasi tajiri na sisi ni mafakiri wahitajio, yani ambao tunahitaji. Anzil alaina alghaith, teremshie juu yetu sisi mvua. Alghaith, mvua. Waj'al ma anzalta alaina quwwatan wa balaghan ila hin, najalia yale ambayo umeyateremsha juu yetu kwamba ni nguvu na ni ukumbusho mpaka wakati fulani. Balaghan, ukumbusho. Kwa asili ilikuwa ni ufikisho, lakini ina maana ya ukumbusho. Thumma rafa yadayhi falam yazal hatta ru'iya bayadu ibtayhi, kisha Mtume akanyanyua mikono yake miwili, hakuacha kuwa yupo hali hiyo mpaka ukaonekana ule weupe wa sehemu zake za makwapani, kwa sababu kwenye mikono hivi kwa sehemu za umu zikaonekana kwenye mikono hivi. Thumma hawala ila nnasi dhahrahu, kisha akaugeuza kuelekezea watu mgongo wake, akaugeuza upande ule wa watu, kwa maana akawaelekezea watu mgongo wake Mtume. Waqallaba ridaahu, na akageuza ridaa yake, nguo yake ya juu ile ridaa. Na ndiyo sunna kwenye hii swala. Kama kuna watu wana majoho, wale joho aligeuza lile, amshie kuona mkizi swala zikiswaliwa wanageuza majoho hivyo inageuzwa. Wa huwa rafi'un yadaihi, na hali ya kuwa yeye Mtume ni mwenye kunyanyua mikono yake. Thumma aqbala ala nnasi wa nazala fasalla rak'ataini, kisha akawaelekea watu na akashuka kwenye ile mimbari akaswali nini? Raka mbili. Fa ansha Allahu ta'ala sahabatan, Allah akaumba mawingu, kwa maana insha hapa ni kule kuumba, maana ikawa yeye alikuwa hamna akayaanzisha, na kuanzisha hapa kuumba, silikuwa hayapo, hayaumba na akayaleta. Faraadat wa baraqat, kwa hiyo kukatokea hali ya kumweka na hali ya radi zile, kutokea vile mweso na radi zile. Thumma amtarat, kisha yale mawingu yakaangusha na yakanyesheleza mvua, yakanyesheleza mvua. Hapa tuliona kwenye salatu alistisqa, tumeona kwenye salatu alistisqa hapa na tumeona kwenye salatu al-kusuf jana. Nataka tutaje tofauti iliyopo baina ya salatu alistisqa na salatu al-kusuf, kwa sababu kuna vitu ni tofauti. Naam, kuna vitu ni tofauti. Hii kaifia tuliyoiona hapa imetofautiana na kaifia ya salatu al-kusufi kwenye baadhi ya mambo. Naam, nimeshasahau. Jambo la mwanzo, kwenye salatu al-kusufi hakuna mimbari, hakuna mimbari, huku ipo kwenye salatu al-istisqa. Jambo la pili, kwanza kuna tofauti baina ya wakati, baina ya salatu al-istisqa na salatu al-kusuf. Salatu al-kusuf husaliwa likitokea lile tukio. Salatu al-istisqa yaonesha hapa kwamba kuna hata kuchelewa pia, sababu Mtume alituamiliza mimbari kisha akawaahidi watu waende, kwa maana sio siku ile ile, ila jua au mwezi likipatwa ni hapo hapo tukio la kusali ndio linatokea. Na pia kadhalika, pia jambo jingine kama mambo ni kama tofauti, wametaja wanachuoni kwamba salatu al-istisqa inatakiwa iwe ni mwanzoni mwa mchana. Salatu al-istisqa iwe ni mwanzoni mwa mchana, ingawa Sheikh al-Bassam yeye hapa akasema nini? Akasemaje? Wal aula an yakuna waqta salati al-Eid, kwa maana kilichokuwa cha aula ni kuwa hiyo swala iswaliwe, an yakuna salatu waqta salati al-Eid, iwe ile swala ni inaswaliwa wakati wa Eid. Kwa hiyo pia kuna khilafu. Ibn Uthaymeen yeye kaona kwamba yatakiwa iwe salatu listisqa mwanzoni mwa nini? Mwa mchana. Sheikh al-Bassam na wote Sheikh wao ni huyu mmoja hawa, walisoma kwa Imamu Saadi hapa rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anaona kuwa Inatakiwa iswaliwe salatul istisqa wakati wa swala ya Idi ule ule hivyo na mengineyo. Kadhalika rawahu Abu Daud wa qala gharibun wa isnaduhu jayyid. Amepokea hadithi ya Imam Abu Daud akasema kwamba ni gharib, gharib hadithi hii. Alishaelezea ile gharaba kwenye hadithi nini na sanadi yake ni jayyid. Wa qissatu at-tahwil fi sahihi min hadithi Abdullah ibn Zaid, na kile kisa cha kugeuza nguo kile tumekugeuza waqallaba ridaahu, kile kisa kile kipo kwenye hadithi ya Abdullah ibn Zaid kwenye as-sahih wa maana sahih al-Bukhari. Na Sheikh Hamid al-Faqi akaelezea hapa kwamba qala al-Bukhari qala Sufyan akhbarani al-Mas'udi an Abi Bakr qala ja'ala al-yamina ala ash-shimali, hivi aligeuza ile nguo kwamba kulia kuko juu ya kushoto hivyo. Barakat, kuna albarqu na arra'du, kuna albarqu ni arra'du inajulikana radi zile, na albarqu ni ule mweso, na radi ni ile ambayo inakuja na nini zile nahitaji, inakuja inaweza ikaja na maguruguru zile zinaweza ikaja na maguruguru hivyo. Kadhalika fatawajjaha alqibla yad'u thumma salla rak'atayn jahara fihima alqiraa, jahara fihima bilqiraa, akaelekea Mtume sallam kibla huku akiwa anaomba, kisha akaswali rakaa mbili, akadhihirisha kwenye rakaa mbili hizo nini? Kisomo. Kisomo. Na kuna haja ya watu kusoma dini yao, kwa sababu katika hao masufi ambao wamesoma au wakaswali salatul kusufi ya awamu hii yani kwa sababu jambo si yani hawalifanyi. Kuna moja kati ya maimamu alitatizika alipotoka kwenye ile rukuu ya mwanzo aje kwenye rukuu ya pili, alikuwa pale ajiuliza asome suratul Fatiha au asome sura baada ya Fatiha, kwa sababu hawafanyi hivyo, hawafanyi mambo ya yaliyothibiti, bali alabidi ndio wana nguvu nayo, na nguvu nayo siku zote yani subhanallah. Walidaraqutni min mursali Abi Ja'far al-Baqir wa hawala ridaahu liyatahawwala al-qahtu. Na ana al-Imam Daraqutni kwenye mursali ya Abu Ja'far al-Baqir kwamba Mtume sallam akageuza ridaa yake, nguo yake ya juu ile izari ya chini, ridaa ya juu, ili ubadilike ule nini, ule ukame. Na huyu Abu Ja'far pamesema kwamba ni Ka'b ibn Murra, na pamesema kwamba ni Kharija ibn Hisn ibn Kharija ibn Hisn ibn Hudhaifa al-Fazari, imesema ni hivyo. Hadi maelezo ya Imam Hamid al-Faqi. Kadhalika wa an Anas radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas Allah amridhie, anna rajulan dakhala al-masjida yawma al-jum'a, kwamba hakika ya mtu aliingia msikitini siku ya Ijumaa, wa nabii sallam qa'imun yakhutubu, na mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama hali ya kuwa anakhutubu, amesimama huku akitoa khutba, amesimama huku akiwa anatoa khutba. Faqala, akasema yule mtu, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, halakatil amwalu. Hapa tunaona hapa mtume anatoa khutba, alafu alikuja mtu akaongea. Yule mtu akasema kama mali bwana zimetilifika, zimeangamia mali, tumefakirika. Wanqata'ati subulu, na njia zimekatika, kwa maana hali ya ukame ni kubwa. Ndiyo makusudio ya haya maneno. Fad'u Allah azza wa jalla yughithuna, tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atunyeshelezee mvua. Hapa alivyoongea Sheikh Fauzani kafanya istimbati na kusema kwamba fihi jawazu taklimi alkhatibi yawma aljum'ati lilhaja, ndani yake kuna kufaa hii hadithi, kuna kufaa kumuongelesha khatibu siku ya Ijumaa kwa haja. Yani kwa maana kule tumeona kwa idha qulta lisahibika uskut wal imamu yakhutub faqad laghawta, lakini kwa maana biduni haja.
Lakini hapa bilhaja basi yajuzu. Sheikh Fauzan akasema hivyo. Wa anna hadha mustathna min nahyihi anil kalami wal imamu yakhtubu kama sabaqa, na kwamba hili jambo hili limevuliwa kwenye hukumu ya lile katazo la Mtume alisema kwamba mtu asiongee akiwa imamu anatoa khutba, kwa maana pasi na haja. Fahadha ar-rajulu kallama an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam wa huwa yakhutubu khutbata al-jum'a wa lam yanhahu an dhalika lianna hadhihi lilhaja. Fauzani kaishilizia hivyo kwa sababu ni kwa haja ndio maana ikawa hivyo. Huyu mtu hapa alimuongelesha Mtume na hali ya kuwa Mtume anatoa hutuba siku ya Ijumaa na wala hakumkataza, kwa sababu hili lilikuwa ni kwa nini? Haja. Thumma farafa yadayhi, kisha akanyanyua nini? Mikono yake. Thumma qala allahumma aghithna, allahumma aghithna, e Allah tunyeshelezee mvua, e Allah tunyeshelezee mvua, na mengineyo mengi. Na vile vile akaendelea kusema fadhakara alhadith, kisha rawi akataja hadithi, wa fihi duau biimsakiha muttafaqun alayhi, na ndani yake kuna maombi ya kule kunini kuzuiliwa hiyo mvua, kwa sababu huyu mtu ile mvua ilipokuja ilikuja nyingi. Ijumaa ijayo yule mtu akaja tena, sasa Mtume imekuwa nyingi, wanyama wafa kwa mvua. Sasa Mtume Ijumaa ijayo akaja akaomba mvua, ya Rabbi, akaomba dua kwamba ya Rabbi, mvua inyesheleze huku kwenye vidimbwi na majabali na milima, ijalie iwe kwa ajili yetu isiwe dhidi yetu. Mtume akaomba maombi. Wa an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas Allah amridhie, anna Umara radhiyallahu anhu kana idha qahatu istaqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib. Kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie kwamba hakika ya Umar Allah amridhie naye, Allah amridhie naye, ilikuwa atakapopata ukame hutaka mvua, kwa maana humtaka Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, humtaka yeye aombe kwa Allah, humtaka yeye aombe kwa Allah. Waqala, na akasema, Allahumma inna nastasqi ilayka binabiyika fatasqina wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyyika fasqina fayusqauna. Kisha ikawa anasema Umar, ewe Allah, hakika sisi tulikuwa tukikitoka mvua wewe kupitia nabii wako, maana tumwambia nabii wako atuombee nini? Mvua. Na ketu sisi hivi sasa tutawasali kwako wewe kupitia ammi yake nani? Ammi yake nabii wako, tunyeshelezee mvua, kisha hunyeshelezewa mvua. Na sio vile kama sasa hivi anavyofanya baadhi ya watu tawasul, yani bid'ia nyingine, bali shirki wa asalibu mbalimbali zilizokuwa ni mbovu. Kilichokuwa cha sawa ni kuwa yatakiwa mtu atakiwe hii muda wa kuwepo hai. Ndio maana Umar akasema ilikuwa sisi kunna nastasqi ilaika binabiyika, ay hina hayatihi, alipokufa tukawa twamtaka nani? Twamtaka ami yake mtume ambaye ni Al-Abbas. Al-Abbas ni ndugu wa baba yake Abdullah, ndugu yake babake mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu ni ami yake mtume. Kwa maana kama sasa hivi kumtaka mtume jambo kama hili haifai, kwa sababu mtume kafa. Ila kama upo hai unaweza kumtafuta mtu, hebu niombee kwa Allah kitu fulani, hili ni jambo jaiz lafaa, niombee kitu fulani bwana, hivyo tutakuomba, hebu Sheikh bwana, tusilie ukiswali usisahau kututajia dua na sisi kutuombea kwa Allah, hiyo jaiz na mengineyo. Rawahu al-Bukhari, amepokea hadithi ya Imam al-Bukhari na mengineyo mengi. Ama sasa pia kuna dhawabiti za hilo, kama mfano kumuomba mtu jambo ambalo analiweza, ama kama haliwezi hilo jambo haifai kwenye uhai wake na baada ya kufa kwake haifai vote, haifai. Awe analiweza alafu yupo. Ikiwa mtu jambo analiweza ila hayupo, au jambo haliwezi, au analiweza ila kafa, kumuomba haifai. Alikuwa mfano mbabi mithal, tunasaidiana hapa, tunasaidiana kusoma kitabu hapa. Ikatokea mtu nikifa akaja akasema kuwa hebu ule mlango wa Bulughul Maraam mlango fulani ule upoje ule. Hii ni makosa, kwa sababu nilikuwa nakiweza wakati gani? Kwa uhai wangu. Baada ya kufa siwezi hicho kitu, sababu hakuna anayeweza kufanya lolote baada ya kufa.
Yaani yule hasaidii chochote pale zaidi ya kwamba yeye anataka asaidiwe aliyekufa. Ndio maana tukasema kwamba ni makosa ile mambo wanaofanya na baadhi ya watu kwenye ziarati zao kwenda kudhuru mashehe zao. Cha wakafia wakaomba wao, shekhe, toka ufe wewe tumegombana, sisi taasisi imekuwa haina baraka yote, tumeacha zile karama zako wewe shekhe hivi. Yale mambo ni makosa, sio sawa, kwa sababu utashangaa, mimi najua shekhe ambaye sasa hivi aombwa na alikufa na maradhi, yaani yeye maradhi yalimuua, ila kuna watu waenda kumuomba awatibie maradhi, au kuna wengine wanaenda kumuomba zaidi ya kutibiwa maradhi. Ina maana tukusema kwamba akupenda yeye kuliko alivyokuwa anajipenda yeye, singejitibia yeye kwanza wakati wa uhai wake hivyo. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hayo mambo hayo sio sawa. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu amesema, asabana wa nahnu ma'a rasuli sallam matarun, litusibu sisi na hali ya kuwa sisi tuko pamoja na Mtume sallam mvua. Fahasara thawbahu, Mtume akakunja nguo yake, akakunja nguo yake, hata asabahu min almatar, mpaka ikampata yeye ile hali nini, ikampata yeye mvua. Asabahu min almatar ay asabahu almatar, mpaka ikampata yeye ile mvua. Faqala innahu hadithu ahdin bi rabbi, kisha akasema Mtume kwamba hii ni ngeni ya zama kutoka kwa Mola wake, kwa maana ndio yatoka kwa Mola hivi sasa, yatoka kwa Allah hivi sasa, ndio maana yake, kama kule kwenye vita vya Hunaini, wa nahnu hudathau ahdin bikufrin, kwa maana sisi ni wapya kutoka sasa kwenye ukafiri. Lakini hapo kuna maelezo ya Sheikh Fauzani, yani bi khalqi llahi lahu, kwa maana kule kuiumba kwake Allah hiyo mvua, kadhalika wa inzalihi iyahu subhanahu wa ta'ala, na kule kuiteremsha kwake Allah subhanahu wa ta'ala hiyo mvua. Wa huwa maun mubarakun, nayo ni maji yaliyobarikiwa, hiyo maji ya mvua. Walaysa almaana annahu nazilu min indi llahi fil uluwi, na wala sio maana kwamba hiyo mvua yatokea wapi, yatokea kutoka kwa Allah juu huko. Liannahu nazilu min as-sahabi, kwa sababu mvua yatokea kwenye mawingu. Allahu jalla waala khalaqahu fi sahabi wa anzalahu min as-sahabi, na Allah ameiumba kwenye yale mawingu kisha akaiteremsha kutoka kwenye yale mawingu. Lakini katika mambo ambayo ni faida ya hadithi hii amesema Sheikh Al-Bassam, yeye yustahabu ta'arrudu li awwali al-matar farahan bi ni'mati llahi wa ightibatan bi nuzulihi, kuna suniwa na kupendekezwa kule kujiroesha na mvua ya mwanzo, ili kujitia matone tone kwanza upate mvua vile. Kadhalika kufurahia ile neema ya Allah na kusikia raha na kufurahi kupitia kule kushuka mvua, sio wachukia. Bali hata wanafunzi wa vivu, hata kama ingelikuwa hakuna hadithi ingelikuwa anafurahikia kinyesha asubuhi kama atakaenda chuoni na wanafurahia sana hapo, kupata sababu tayari hapo, hasa ikiwa kubwa, khalas na mengineyo mengi. Kwa hilo jambo ni nini? Ni sunna, ni sunna. Rawahu Muslim, hadithi hii ipokea Imamu Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu anha, na kutoka kwa Aisha Allah amridhie, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam daa fil istisqai, aliomba kwenye ile mvua, kwenye ile swala ya kutaka mvua, ile swala ya kutaka mvua Mtume aliomba akasema, Allahumma jallilna sahaba, e Allah tufunike sisi mawingu. Jallilna sahaba, tufunike sisi mawingu, kathifan, kathifan, yaliyokuwa mengi, kasifan, yaliyokuwa na radi, ile mimweso ile ming'ao itokee vile. Kadhalika daluqan, daluqan, na kadhalika hiyo mvua hiyo nayo iwe na hali ya kumiminika, ndiyo daluqan, iwe na hali ya kumiminika. Na tamko kasiri kama tulivyosema radi ile tulivyotoa maelezo ya radi, na hii daluqan ina maana ya kwamba iwe yamiminika sana. Kadhalika pia vile vile dhahukan, tena iwe na nini, na ile miguruguru yale ndio dhahukan zile. Kwa kuna radi na miguruguru, aliyaomba mtume yote yatokee hayo.
Lakini kama ingeliiomba hivi ingelikuwa ni balaa. Kwa hiyo akaleta maombi mengine ya kuonesha kwamba hiyo mvua iwe vizuri kwa mfumo fulani. Tumtiruna minhu rudhadhan, hiyo mvua iwe nyingi, lakini utunyeshelezee kidogo.